Waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar naye amesema kuwa lengo la Ukraine ni kuchukua tena eneo lote la Kharkiv.
Да, цель — это полностью освободить Харьковскую область и дальше освобождать все территории, которые оккупированы сейчас Российской Федерацией.
Lengo ni kukomboa kabisa mkoa wa Kharkiv na maeneo mengine yanayokaliwa na shirikisho la Urusi. Hivi sasa bado kuna mapigano katika mkoa wa Kharkiv.
Но на данный момент в Харьковской области еще бои.
Miji ambayo vikosi vya Kiukraini vimeingia bado vinaendelea kupitia hatua za kuleta utulivu.
Те города, которые
Hii inamaanisha kufanya kazi dhidi ya vikundi vya hujuma, kutoa hatua za usalama.
формально туда уже зашли украинские войска, там еще происходят стабилизационные меры, то есть когда идет работа с диверсантами, когда идет еще определенные меры безопасности.
Bado ni mapema kusema udhibiti kamili umeanzishwa katika eneo hilo, lakini mchakato unaendelea.
Рано, но идет процесс.
Hayo yakijiri, huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi imefungua kesi ya uhaini mkubwa dhidi ya meneja wa kiwanda cha usafiri wa anga ambaye anashukiwa kupitisha data za siri kuu kwa Ukraine. FSB inadai kuwa alitumia simu yake ya rununu kupiga picha habari kuhusu ndege za kivita ambazo alituma kwa mtu aliyekuwa kwenye mtambo wa anga wa Ukraine. Uhalifu huu hubeba kifungo cha juu cha miaka 20 jela. Tume ya uchaguzi ya Nigeria imesema kuwa imefuta orodha ya wapiga kura wapya zaidi ya milioni 1 wanaonuia kusajiliwa kufuatia mchakato wa uhakiki. Walioathiriwa walikuwa wamejiandikisha kati ya Juni mwaka jana na Januari mwaka huu ili kupata kadi za kudumu za wapiga kura PVCs. Esther Namuhisa na taarifa zaidi.
Katika taarifa, tume hiyo imeeleza kuwa inatumia mfumo wa kitambulisho wa biometriki katika kuthibitisha sajili ya wapiga kura. Ubatilifu huu mkubwa unaweza kusababisha wasiwasi miongoni mwa wapiga kura, lakini tume hiyo inasema mchakato huu ni muhimu kwa uchaguzi unaoaminika. Nigeria inatazamiwa kufanya uchaguzi mkuu mwezi Februari mwaka ujao ili kumchagua mrithi wa Rais Muhammadu Buhari.
Unaendelea kusikiliza muktasari wa habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan amesema wanajeshi 49 wa Armenia wamekufa katika mapigano na Azerbaijan ambayo yalizuka usiku kucha. Wizara ya ulinzi ya Armenia ilisema vikosi vya Azerbaijan viliendelea na jaribio lao la kusonga mbele wakilenga shabaha ndani ya ardhi ya Armenia. Azerbaijan imeyaita madai hayo kuwa ya upuzi. Imesema nafasi yake ya kijeshi ilitishwa na walikuwa wakijibu tu vitendo vya uasi kwenye mpaka wao. Marekani na Umoja wa Ulaya wameelezea wasiwasi wao kuhusu mapigano hayo mapya. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema Ufaransa itazungumzia suala hilo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na Mfalme Charles watatu yuko katika kasri la Hillsborough huko Ireland Kaskazini ambako amekutana na viongozi wa kisiasa wa jimbo hilo wakiwemo wale wa vyama vya kitaifa wanaotaka Ireland Kaskazini iwe sehemu ya Jamhuri ya Ireland. Vilevile amekutana na umati wa watu waliomtakia heri. Ziara ya Ireland Kaskazini ni sehemu ya ziara ya Uingereza baada ya kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili. Mwili wa Malkia umelazwa katika kanisa kuu la St Giles katika mji mkuu wa Scotland, Edinburgh. Baadaye leo mwili wake utapelekwa jijini London. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Phyllis Mwatee akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu. Nchini Uganda tusikilize kupitia Voice of Karamoja, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Radio Muungano eneo la Beni, na nchini Tanzania matangazo ya Dira ya Dunia unaweza kusikiliza kupitia redio ya shirika wetu ambapo ni pamoja na Abood FM inayopatikana mkoani Morogoro. Internet ni katika bbcswahili.com. Msikilizaji, unaweza kuchangia leo tutakayoyasikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili.
Bwana Ruto alikuwa amechaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi uliofanyika Agosti 9 mwaka huu.
I, Martha Karambu Koome, do hereby introduce
Tangazo hilo sasa liliashiria kuwa Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanaweza kula kiapo. Akibeba Biblia juu, umati mkubwa uliokuwa umefurika uwanja wa Kasarani ulishangilia kiasi cha sauti ya msajili wa mahakama ya upeo ambaye alikuwa akiongoza hafla hiyo haikuwa ikisikika vyema. Mara tu baada ya umati huo kutulia, Ruto alikula kiapo.
I, William Samoei Ruto, swear that I will truly, I will diligently discharge, and that I will do justice to all in accordance with this Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Mara tu baada ya kukamilisha, ilikuwa zamu ya makamu wake Rigathi Gachagua.
Tumpongeze tena. I, Rigathi Gachagua, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. So help me God.
Hata hivyo, msajili wa mahakama ya upeo Bi Grace Amadi alilazimika kumwamrisha Bwana Rigathi kula kiapo kwa mara ya pili baada ya sintofahamu kutokea wakati alipokuwa akila kiapo hicho.
And perform my functions in the said office
May I request that we take it again, please?
to the best of my judgment.
I'm sorry, let's take it again.
Mara baada ya zoezi hilo la mahakama kuu kukamilika, ratiba ya kijeshi ilianza ambapo rais anayeondoka Uhuru Kenyatta alimkabidhi mrithi wake zana za uongozi ikiwa ni pamoja na katiba ya Kenya na upanga wa kijeshi, na hivyo kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya. Na kukamilisha utaratibu huo wa kijeshi, bendera rasmi ya Rais Uhuru Kenyatta ilishushwa na rais mpya kupandishwa, huku mizinga 21 ikipigwa wanajeshi wa Kenya kama ishara ya kumkaribisha amiri jeshi wao mkuu mpya. Akiongea wakati wa hafla hiyo, Rais Ruto aligusia masuala kadhaa ambayo aliahidi wakati wa kampeni. Miongoni mwa masuala hayo ni pamoja na kupunguza bei ya pembejeo, kuwateua majaji wa mahakama ya rufaa ambao walikuwa wamechujwa na utawala uliopita. Masuala mengine ni pamoja na kurejesha shughuli za bandari mjini Mombasa na kuifanya ofisi ya inspekta mkuu wa polisi kuwa huru na isiwe ikitegemea ufadhili wowote kutoka kwa ofisi ya rais.
To further demonstrate my commitment
Ili kuweza kuonyesha namna ninavyojali uhuru zaidi wa sheria, mchana wa leo nitawateua majaji 6 ambao walishapendekezwa miaka 3 iliyopita, na kesho nitahakikisha mchakato wa kuapisha unapangwa ili waanze kuwatumikia watu wa Kenya kama inavyotakiwa katika kifungu cha 255 cha katiba. Inspekta Jenerali wa polisi anapaswa kuhakikisha analimudu vyema jeshi la polisi nchini. Hata hivyo, hali imekuwa sivyo katika kitengo hiki kwa kutegemea fedha kutoka ofisi ya rais. Hali hiyo inakwenda kubadilika, na ninavyoanza nimetoa maelekezo kwa kitengo kinachohusika kwa kutoa fedha kwa kitengo cha polisi kihamishe bajeti yake kutoka kwenye ofisi ya rais, na anayehusika na kitengo cha fedha ailete ofisini kwangu mchana wa leo ili niweke saini. Uhuru wa kifedha.
financial independence.
Naye makamu wa rais Rigathi Gachagua alikiri kuwa kasi inayosubiri ni ngumu na hivyo kutoa wito kwa Wakenya kuwaombea.
President William Ruto, I must tell these people the truth.
Rais William Ruto, lazima niwaambie watu wote hawa ukweli. Licha ya kwamba wewe ni mfanyakazi mzuri, matamanio ya kuhudumia pamoja na mtu mwenye malengo, safari iliyo mbele yako sio nyepesi. Ninataka kuwaomba watu wa Kenya namna walivyoomba ili Rais Ruto ashinde, pia muombeeni yeye na timu yake ili aweze kuanzisha mabadiliko ya kiuchumi nchini mwetu.
The economic transformation of this great republic.
Ruto ambaye amekuwa makamu wa rais tangu mwaka 2013 alimshinda aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga katika uchaguzi uliofanyika Agosti mwaka huu, na sasa anakuwa rais wa tano tangu Kenya ilipojinyakulia uhuru wake mwaka wa 63. Rais Ruto sasa anakabiliwa na kibarua kigumu cha kuwaunganisha Wakenya baada ya uchaguzi ambao umekisiwa kuligawanya taifa la Kenya, mbali na kurithi uchumi ambao umedhoofika, hali ambayo imesababisha mfumuko wa bei nchini Kenya. Robert Kiptoo, BBC, Nairobi.
Nam, asante Robert Kiptoo. Tunasalia hapo hapo Nairobi na tukiangazia kuhusiana na dhifa hiyo ya kuapishwa kwake rais mpya wa taifa la Kenya, ambapo viongozi 20 wa mataifa mbalimbali barani Afrika wamehudhuria hafla hiyo ya kuapishwa kwa rais wa tano wa taifa la Kenya William Samoei Ruto katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani jijini Nairobi. Rais Ruto ambaye alikuwa naibu wa rais tangu mwaka 2013 alishinda uchaguzi wa mwezi uliopita kwa zaidi ya asilimia 50 na kumshinda mwanasiasa mkongwe Raila Odinga katika matokeo ambayo hata hivyo alithibitishwa na mahakama ya juu zaidi. Rais anayeondoka madarakani Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa amemuunga mkono Bwana Odinga hatimaye alimpongeza Ruto hapo jana Jumatatu. Lakini ni yapi yamejiri zaidi? Kwa taarifa ya kina na mpisha Ann Ngugi na taarifa ifuatayo.
Mbwembwe na kelele za kila aina ya furaha zilitanda katika uga wa Kasarani nchini Kenya. Wakenya wa tabaka mbalimbali walifurika furi hapa wakiwa na tamaa ya kuhudhuria historia kwa mara ya tano wakati Rais William Ruto akikabidhiwa mamlaka. Sherehe zilianza tangu asubuhi. Wasanii hawakuacha nyuma katika kutoa tumbuizo kwa watu. Hali kadhalika jeshi nalo Lilikuwa tayari kuporomosha mizinga katika wakati ufaao baada ya Rais Ruto kutawazwa rasmi kama kiongozi wa nchi ya Kenya. Na hafla ya leo ya kuapishwa kwa rais mteule mpya imeshuhudia wingi wa watu, na kando ya wingi wananchi wa kawaida pia kumeshuhudiwa wasanii mbalimbali na waimbaji wa nyimbo za kidunia na vile vile waimbaji wa nyimbo za Injili.
Jina langu ni Florence Mureithi na nimefurahi sana kwa siku ya leo ambayo tunakuja kuapisha rais wetu wa tano. Ni siku njema. Mwanzo Mungu ametujalia siku tu yenye iko sawa kabisa na tuna furaha kama Wakenya. Mimi mwanzo niko na furaha sana.
Kwa majina anaitwa Marco Joseph, ni mwenyekiti wa kikundi cha Zabron Singers kutoka nchini Tanzania. Nafurahi sana kuwa hapa, nafurahi kuwa hapa, ni heshima tumepewa. Imagine mimi natoka Tanzania, ni kwaya kutoka Tanzania, lakini tumepewa heshima kubwa kuhudhuria hafla hii ya uapisho wa rais mpya wa tano wa Kenya. Hivyo tunashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwa hili.
Ila kwa yote mwananchi wa kawaida nchini Kenya natumai kwamba serikali hii mpya ambayo inachukua madaraka itakuwa ya manufaa kwa shida za mwananchi wa kawaida, hasa kwa kuzingatia manifesto ya chama cha Kenya Kwanza ambayo iliangazia sana kile ambacho waliita bottoms up, kwamba itaanzia chini kuelekea juu, maslahi ya mwananchi yatapewa kipaumbele. Nimezungumza na baadhi ya wananchi kuhusu matumaini yao na nimezungumza nao pia kuhusu ari yao wakati huu ambapo kuna kubadilishwa kwa utawala.
Kila la heri, aongoze nchi na uniform manner, apende kila watu kabila zote Kenya, wenye walimchagua na wenye hawakumchagua pia. Yeah.
Jina lako?
Ni hivyo tu venye amesema, I wish him the best. Asaidie kila mtu regardless wenye walimpigia wenye hawakumpigia. All that ndio tunaweza sema.
Kwa majina naitwa Jacinta Wanjiru wa Johi. Mimi ni mkaaji wa Mathira. Kwa hivyo mimi ninafurahi sana. Kwa kwanza nikurudia Mungu shukrani kwa kuturudishia maombi yetu. Tulikuwa tumeomba sana tupewe rais mpya, na sasa hayo mambo Mungu ametutendea. Kwa hivyo matumaini yetu ni Mungu atufanyie mambo mema vile tulikuwa tukiomba, na huyo rais wetu atufanyie mambo kama hakuna makazi ya vijana, hakuna chakula kiko juu sana.
Ann Ngugi, BBC, Uga wa Kasarani, Nairobi.
Na mnaendelea kusikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu jioni hii.
I, William Samoei Ruto, in full realization of the high calling I assume as President of Kenya,
William Samoei Ruto aapishwa rasmi kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Alafu maelfu ya watu wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa hayati Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza katika kanisa kuu la St Giles mjini Edinburgh. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine asema mapigano bado yanaendelea katika jimbo la kaskazini mashariki la Kharkiv, huku akikomboa maeneo makubwa yaliyokuwa yametawaliwa na Urusi hivi karibuni.
Bwana Ruto.